Yesu, ile saa imefika. Mtoto wako ameweka mkono kwenye tumbo lake kwa sababu anajua ile saa kufunguliwa imefika. Neno lako linasema kwenye Mathayo 15 mstari wa 13, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Narudia, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Maanake chochote ambacho wewe Yesu haukukipanda kwenye mwili wa huyu msichana, kwenye mwili wa huyu mama, kwenye mwili wa huyu mtu mzima ambaye ana shida kwenye mfumo mzima wa uzazi, na shetani ametumia hiyo nafasi akapanda pando lake, manake ni kwamba leo hilo pando linaenda kung'olewa. Leo hilo pando unaenda kuling'oa in the mighty name of Jesus Christ. Sasa pepo, sasa mzimu, sasa wewe jini ambaye umeshikilia mfumo wake wa uzazi wote, sijali umekaa kwenye ovari, sijali umekaa kwenye tumbo la uzazi, sijali umekaa kwenye ovum, sijali umekaa kwenye sehemu za siri, sijali umekaa kwenye eneo lolote, as long as uko kwenye mfumo wake wa uzazi, chochote kilichokusababisha ukakaa humo ndani, chochote kilichokupa uhalali na ukakaa humo ndani, unajua tumeomba toba, unajua tumeomba rehema, na hauna nafasi tena kwenye huo mfumo wa uzazi. Nakuona, ninakuona, ninakuona brahatata, ninakuona umejificha, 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 na unadhani moto hautakumulika, na unadhani nuru ya Kristo haitakumulika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sasa hivi ninavyoongea, sasa hivi ninavyoongea, unatoka kwenye hilo tumbo, unatoka kwenye huo mfumo mzima. Nimeshasema sijui ulikokaa, ni kwenye ovari, ni kwenye tumbo, ni kwenye nini, ni kwenye nini, unajua ulikokaa. Ninachokijua, damu ya Yesu inapita kwenye huo mfumo mzima na hautakiwi kuonekana hapo. Chochote kilichokupa huo ujasiri wa kukaa hapo, chochote kilichokupa huo ujasiri wa kukaa hapo, iwe ulikaa kwa sababu ni mimba zimetolewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, umemwona ametubu, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo. Iwe ulikaa kwa sababu ya kafara, kila nguvu za giza mlizoingia kwa sababu kuna kafara ilitolewa, ninaamuru sasa hivi, ninaamuru sasa hivi, ninaamuru sasa hivi, toka, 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 toka. Kila sadaka za miungu, kila mlioingia kwa sababu ya sadaka za miungu, walitoa majumbani mwao na hata wao hawajui, wengine hata hawajui. Haya, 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 kila nguvu za giza mlizoingia kwa sababu ya sadaka za miungu, mlioingia kwa sababu ya sadaka za miungu, leave her right now in the mighty name of Jesus. Toka sasa hivi, toka sasa hivi in the mighty name of Jesus. Iwe alikuwepo, iwe hakuwepo, iwe zilikuwa za mbali au sadaka za karibu, lakini tumeomba toba na hamna uhalali. Tokeni humo ndani, tokeni. Alishalipiwa sadaka nyingine, alishalipiwa sadaka nyingine ya damu ya Yesu. Mnaondoka, mnaondoka, mnaondoka. Toka humo kwenye hilo tumbo, toka, toka, toka. Ninamwona mwanamke mmoja ambaye mirija yake ya uzazi imeziba. Ninavyoongea ninasafisha huo mrija. Ninasafisha huo mrija kwa damu ya Yesu. Yes, right now, right now, right now you are going. Right now you are going in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila uchawi uliofanyika juu ya tumbo lako la uzazi, hey, perepa papa, ufalme wako ulipimwaga siku nyingi shetani, na ukaonekana umepigwa. You spirit of witchcraft, toka kwenye hilo tumbo. Piga kelele, unaondoka. Sitaki uscream alafu unabaki. Toka in the mighty name of Jesus right now. Toka humo ndani, toka humo ndani in the mighty name of Jesus. Toka. Kila uchawi uliofanyika, kila uchawi uliopita kwenye ndoto, kila uchawi uliofanyika kawaida, mkamchukua kwenye ulimwengu wa roho, mkaenda mkamweka mavitu kwenye mwili wake, mkamweka mavitu kwenye tumbo lake la uzazi ili asizae. Na kila kwenye vikao mnakuja mnaangalia kama vitu vyenu vipyo. Sasa vipo, ninatangaza uchawi wowote, uchawi wowote, iwe ulifanyika alfajiri, uwe ulifanyika mchana, uwe ulifanyika usiku, uwe ulifanyika kupitia matunda, kupitia wadudu, kupitia maneno, kila uchawi, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, nguvu zote za upande huo, toka sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Right now mnaondoka, mnaondoka, mnaondoka. Ninamwona msichana akiwa anatikisa mkono aliokuwa ameweka kwenye tumbo la uzazi. Ninatamka we pepo ambao umebakia kwenye huo mkono, achia mkono in the mighty name of Jesus. Achia mkono wake right now. Toka, toka. I am not here to entertain you. Leave her in the mighty name of Jesus. Leave her in the mighty name of Jesus. Right now.
Right now. Yes, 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 wanaondoka, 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 wanaondoka. Kila vizazi vilivyobebwa, kila vizazi vilivyobebwa na viko kwenye mashimo, vizazi vilivyobebwa na vipo kwenye milima, vizazi vilivyobebwa na vipo vilimani. Hey! Ramandagadaba. Ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu. Inaenda kufukua hivyo vizazi vyote, inafukua hivyo vizazi vyote, inafukua hivyo vizazi vyote. Yes, right now, right now, right now. Ninaona mwanamke kizazi chako kikiwa kimewekwa kwenye shimo, halafu juu wamefukia migomba, wamefukia migomba, walikifukia kichawi. Ninakifukua saa hii, ninakifukua saa hii. Ninaona ukiwa unadondoka, kama unasikia kizunguzungu hivi unadondoka, ni Mungu anakufungua. Na hata kama hakuna mtu karibu, malaika wako atakusaidia. Kila mashimo mliobeba vizazi vya watu, kila vilima mliobeba vizazi vya watu, kila milima, katika jina la Yesu Kristo. Na kwenye magereza, yale magereza ya kipepo, yale magereza ya kipepo ambao mmeshikilia vizazi vya watu, mmeshikilia mirija ya watu, mmeshikilia ovari za watu, mmeshikilia ovum za watu, mmeshikilia sehemu za siri za watu, toka in the mighty name of Jesus, toka in the mighty name of Jesus. Kila magereza ninayachimbua, ninafungua hayo magereza, ninayachimbua, ninafungua hayo magereza, ninayachimbua, ninafungua hayo magereza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nyinyi mnaozuia asipate mimba, nyinyi mnaozuia asipate mimba, mnazuia mimba isiingie. Na kuna vizazi ninaviona vimewekwa mabondeni, wengine ninaona mama zao wakiwa wanajifungua, ile placenta inachukuliwa inaenda inatupwa kwenye bonde, inatupwa kwenye bonde, na miungu inaokaa kwenye bonde inashikilia hicho kizazi. Enyi miungu, mmesikia neno la Bwana. Enyi miungu, mmesikia neno la Bwana. Muda umefika, toka humu ndani in the mighty name of Jesus. Toka humo ndani. Hakuna mchezo wowote kwenye bonde ule, hakuna kizazi chochote kwenye bonde lile ambalo ni mali yenu. Mmeona ametubu, mmeona kizazi kimetoka, mmeona ametubu, mmeona kizazi kimetoka. Leave her right now in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Usinijibu, hautoki. I'm hearing a demon saying, I am not going. You are going, you are going, you are not staying. That is not your womb. Hilo tumbo limewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, limewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kubeba uzao wa Bwana na sio kubeba watoto unaowataka wewe. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia hilo tumbo. Kila uchawi uliofanyika njia panda. Ninaona damu ikiwa inachukuliwa inawekwa njia panda na wanatamka maneno hatazaa, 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 hatazaa. Hayo maneno tuliyafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta hayo maneno tena, ninayafuta na tena na tena na tena. Achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo. Kila uzazi uliofukiwa kwenye makaburi, naenda kufukua hayo makaburi, naenda kufukua hayo makaburi. Sasa hivi ninayafukua, sasa hivi ninayafukua, sasa hivi ninayafukua. Ninafuta jina lako juu ya hilo kaburi, ninafuta jina la uzao wako juu ya hilo kaburi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na ninaona ya kwamba kizazi kikiwa kinatoka, na sio tu kinatoka, ninaona mwanamke ambaye alibeba mimba ya mapacha na watoto wote wawili wakafa. My God, my God, my God. Hiyo mauti inaondoka kwenye tumbo lako, na hicho wakasema tumbo limelegea, halina kishikio kwa chini. Ninatamka kila kilichokaa hapo chini, wewe pepo wa mauti uliyekaa kama kishikio ambao watoto wakiingia unawatafuna, ondoka in the mighty name of Jesus Christ. Ondoka in the mighty name of Jesus Christ. Ondoka in the mighty name of Jesus Christ. Kila vizazi vilivyowekwa kwenye misitu, misituni na mashambani, misituni na mashambani, misituni na mashambani. Right now, right now, right now, right now, right now, you are going. Right now, you are going in the mighty name of Jesus. Kila vizazi vilivyowekwa kwenye mawe makubwa, kwenye mawe makubwa, kwenye mawe makubwa. Nyinyi mizimu mlichukua hivyo vizazi mkaenda mkaficha kwenye mawe makubwa kwenye ulimwengu wa roho, mkifikiria kwamba hataona. Yes, yeye hajaona, lakini jicho la Mungu limeona, jicho la Mungu limeona. Toka in the mighty name of Jesus. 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 Ondoka, hamna nafasi ya kubaki, hamna nafasi ya kubaki, hamna nafasi ya kubaki. Kila vizazi vilivyowekwa kwenye vile vijumba vya kuabudia miungu, Vile vijumba ambavyo huaga mnataka watu wawawekee unga mle ndani, wawawekee pombe mle ndani, mmechukua na vizazi vyao mmeweka mle ndani. Ninaingia kwenye hivyo vijumba, ninaingia kwenye hivyo vijumba, ninaingia kwenye hivyo vijumba, na ninaona kuna kijumba kimoja ambacho msimamizi ni mwanamke. In the mighty name of Jesus, toka hapo kwenye huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka kwenye huo mlango.
Na ninatoa hicho kizazi ndani, ninatoa hicho kizazi ndani, ninatoa hiyo mirija ndani, ninatoa hizo ovari ndani. Chochote ambacho mlikuwa mmekiweka, chochote ambacho mlikuwa mmekiweka, kila kizazi kilichofichwa kwenye mito, kwenye mito mikubwa, kwenye mito mikubwa na kwenye maziwa. Hapa ndio ma spiritual husband huwa mnakaa, mnataka wawazalie wa kwenu. Leo hii ninashuka hadi kwenye hiyo mito, ninashuka hadi kwenye hiyo maziwa, ninashuka kwenye hiyo mito na hayo maziwa, mito na hayo maziwa. Ninakomboa hivyo vizazi, ninakomboa hivyo vizazi, ninakomboa hivyo vizazi. Na nasikia mtu nasikia pepo linasema mimi ni Maimuna, wewe ni Maimuna, wewe sio Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye huo mwili wewe Maimuna. Ondoka, achia huo uzazi, achia huo uzazi in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwenye madaraja, kwenye madaraja, kwenye madaraja, kila vizazi, kila mfumo mzima wa uzazi uliofichwa kwenye daraja, ninachimbua hilo daraja, ninatoa. Hey, hakuna, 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 hakuna kinachobaki, hakuna kinachobaki, hakuna kinachobaki. My Lord, my God, my Lord, my God. Wengine hivi ninavyoongea unasikia kutapika, mwingine ninaona tumbo linakuuma, unashikilia tumbo, unakaza, usiache. Wakati nakemea na we kemea, wakati nakemea na we kemea, wakati nakemea na we kemea, maana leo ni siku ya shetani kuondoka kwenye tumbo lako, ni siku ya shetani kuondoka kwenye hiyo mirija. Umekaa muda mrefu, mimba zinaharibika. Leo usikubali, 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 usikubali. Wengine naona mnaona kama vichwa vinakuwa vizito, maanake ni pepo anaondoka. Usikubali, toka. Ita damu ya Yesu kwenye tumbo langu, damu ya Yesu kwenye tumbo langu, damu ya Yesu kwenye tumbo langu. Itisha damu, itisha damu, itisha damu. Yes, yes, yes. Usinyamaze. Mimi naomba na wewe unaomba, mimi naomba na wewe unaomba, mimi naomba na wewe unaomba. Sema damu ya Yesu. Sehemu unapona maumivu yanazidi, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaona kuna mwanamke anaumwa kwenye hapa chini kabisa, kwenye tumbo, kwenye tumbo la chini, katika jina la Yesu Kristo. We nyoka, we nyoka, we nyoka, we nyoka, ulikaa kwenye hilo tumbo hapo chini, ulikaa kwenye hilo tumbo hapo chini, toka in the mighty name of Jesus. Right now, right now, ondoka, ondoka, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ondoka chelo tumbo, ondoka chelo tumbo. Yes, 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 yes. Ninaona wengine unasikia kutapika, unasikia kutapika. Ninaona kuna mtu ametapika vitu vyeusi, vyeusi tii, vyeusi tii, na ninaona ni kama uliwahi kwenda kwa mganga wakakupa dawa ya kupata mtoto. Huyo ni pepo anaondoka, huyo ni pepo anaondoka, huyo ni pepo anaondoka. Ninaona wengine ambao hirizi zimefungwa kwenye miti mikubwa, ulipewa hirizi ukafunge kwenye mti, ninakata hiyo hirizi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakata hiyo hirizi. Maana tangu upewe ndio ukaanza kupata shida ya ovary, ndio ukapoteza hedhi, ndio ukapoteza uwezo wa kuzaa. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, ukaanza kupata shida ya PID. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona wengine kwenye miti hiyo hiyo kuna mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, vimefungwa vifundo vifundo, na yametamkwa maneno ya kwamba hautakaa ufanikiwe, hautakaa usogee, hautakaa ufanikiwe, hautakaa usogee, katika jina la Yesu Kristo. Ninakata hayo mafundo, ninakata hayo mafundo na ninapasua ndani. Ninaona kuna mbegu ndogo ndogo, mbegu kama za maboga, ninachoma moto hizo mbegu, ninachoma moto hizo mbegu. Ninaona mwanamke mmoja akiwa anamuombea mumewe, ana shida low sperm count. Mama, mume wako anapona, mama, mume wako anapona, mama, mume wako anapona. Riamandege batahaya, ninaona anapona. Mwingine ninaona mume wake ana shida ya kuwa impotent, ninaona sehemu zake za siri pia zikiwa zinakaa sawa, zikiwa zinakaa sawa katika jina la Yesu Kristo. My Lord, my God, my Lord, my God. Ninaona wamama wengi wakiwa wanaombea waume zao, wakiwa wanaombea waume zao. Mungu anawaponya waume zenu, Mungu anaponya system zao, Mungu anaponya system zao, Mungu anaponya system zao, na mtashuhudia ya kwamba amewaponya, mtashuhudia ya kwamba amewaponya in the mighty name of Jesus Christ. Kila waliotumia kombe, kila waliopewa kombe, walioenda kwa waganga wakapewa kombe, wakachanjwa na chale, wakapakwa na dawa nyeusi, ninatamka kila pepo uliyeingia kwa sababu ya kombe, kwa sababu ya dawa nyeusi, kwa sababu ya kombe, kwa sababu ya dawa nyeusi, kwa sababu ya kombe, kwa sababu ya kuku aliyechinjwa. Ninaona kuku akiwa anachinjwa na damu inamiminwa kwenye kikombe. Pepo uliyeingia kwa sababu ya hiyo damu, pepo uliyeingia kwa sababu ya hiyo damu, toka in the mighty name of Jesus. Naweka damu ya Yesu inayotakasa kila aina ya damu ya kipepo in the mighty name of Jesus. Unaondoka, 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 unaondoka. Ninaona wengine wakiwa wanapewa maji wanakunywa, hawajui ni maji ya uchungu, yanasababisha miscarriage in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila maji uliokunywa ninaona ukiwa unatapika. Wengine wanaenda wanapata na haja ndogo haraka, wanaenda na haja ndogo haraka. Ukiona umebanwa Kwenda kwenye haja ndogo, beba simu nenda nayo, usiiache, maana ni pepo atakukimbizisha na utakaa kule muda mrefu. In the mighty name of Jesus Christ, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Lia mashanda kabradabaya. Ninaona wengine wakifanyiwa dawa za kienyeji na placenta ya mtu asiyemjua ilichanganywa kwenye hizo dawa, kwa sababu wewe hujui wanaweka nini, ulikuwa haujui. Naona na damu ya uzazi ilichanganywa. Hivi ninavyoongea unasikia kutapika, unasikia kutapika. Natamka, toa hivyo vitu sahi, toa hiyo placenta ya kipepo sahi, toa hiyo damu ya uzazi sahi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, right now, right now, right now, right now, right now, right now, in the mighty name of Jesus. Unaondoka, unaondoka, unaondoka. Hauna sehemu ya kubaki, unaondoka, unaondoka, unaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, sasa hivi, sasa hivi, endelea kukemea, endelea kuomba, endelea kukemea, endelea kuomba. Tuko kwenye mapambano na sisi ni washindi. Shetani hana nafasi tena, ndio maana unaona unavyoomba anazidi kutoka. Usijali unawaza kitu gani kingine. Wengine unasikia sauti ndani yako inakwambia acha usiombe, acha usiombe. No, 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 no. Unaomba na wanatoka, unaomba na wanatoka. Kila pepo uliyepita kwenye ndoto zake, ulipita kwenye ndoto ukaweka kitu kwenye tumbo la uzazi, toka in the mighty name of Jesus, toka in the mighty name of Jesus. Sasa wewe nyoka, ulidhani nimekusahau. Ulikaa huko na watoto wako ukadhania nimesahau ya kwamba uko kwenye hilo tumbo. Wewe nyoka ambaye unakula hizo mimba kila zikiingia, wewe nyoka ambaye umekaa humo ndani utafikiri hilo tumbo ni la kwako na wewe ndio unaitaka uzaliwe kama mtoto. No, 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 no. Your time is up. Umekaa humo ndani na umekuwa kama ovarian cyst. Umekaa humo ndani umekuwa kama fibroid. Umekaa humo ndani umejidisguise kama cancer. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaachilia damu ya Yesu itakase hilo tumbo. Ninatuma moto ulao ukunguze right now. Right now, right now, right now. Ninavyoomba utaanza kuona kuna kitu kinazunguka kwenye tumbo lako. Wengine utaanza kusikia kupiga kelele. Usiache kuomba, usiache kuomba. Wewe nyoka uliyekaa kama fibroid, wewe nyoka uliyekaa kama fibroid, nina press down your fibroid right now. Nina press down itoke hiyo fibroid right now. Nina press down hizo cyst zitoke sasa hivi, zitoke sasa hivi, zitoke sasa hivi, zitoke sasa hivi. Kila kitu ambacho wewe nyoka ulijifanya ni chenyewe, kila kitu ambacho wewe nyoka ulijifanya ni chenyewe, toka humu ndani, toka humu ndani, toka humu ndani, toka humu ndani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hilo tumbo sio lako, hilo tumbo sio lako. Na kila nguvu ya giza ambayo mliingia humu ndani, hata kama sijataja uliingiaje, lakini unajua wewe ni pepo, unajua wewe ni pepo, unajua wewe ni pepo. Ninavyoomba ninaona mtu akiwa amepewa kitambaa chekundu, na hicho kitambaa unakiweka kwenye pochi. Sijui ulipewa na nani na sijui ulipewa wapi, lakini baada ya pale unashangaa hauoni tena siku zako. Katika jina la Yesu Kristo, wewe pepo uliyekaa kwenye hicho kitambaa, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaruhusu damu ya Yesu, e Bwana, iendelee kupita kila kwa kila mwanamke duniani kote atakayeomba haya maombi. Damu iendelee kupita, damu iendelee kupita, damu iendelee kupita. Na hata hizo nguvu za giza, e Bwana, ambazo ziko bado ndani yao, ninaendelea kuziamuru. Kadri wanavyosikia zinatoka, kadri wanavyosikia zinatoka, kadri wanavyosikia zinatoka. Ninatangaza uhuru wao kuanzia leo. Ninafunga milango yote ya nguvu za giza ambayo ilipitia mwanzoni katika jina la Yesu Kristo. I speak total freedom. I speak total breakthrough in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ, I decree and I declare you are free in Jesus' mighty name. Amen.